Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Pote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Hii ni Fad Media. Twende pamoja tukaitazame Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi kutoka nchini Tanzania, kuelekea katika mchezo wake wa michuano ya shirikisho barani Afrika. Lakini nikukumbushe, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment juu ya taarifa zetu. Hayawi hayawi sasa yamekuwa, ilihesabika miezi ikaja wiki, baadaye zikafuata siku. Ni masaa sasa yamesalia kuweza kuona ufundi wa US Gendarmerie ya huko nchini Niger akimkaribisha mnyamapoli wa nchini Tanzania Simba Sports Club majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ikiwa ni michuano ya shirikisho barani Afrika. Kuelekea katika mchezo huo, msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally amesema kuwa wachezaji wote wako sawa, huku wakiwa na morali ya kutosha kwa ajili ya kuukabili mchezo huo.
Yes, niwaambie tu mashabiki wa Simba kwamba wasiwe na wasiwasi na timu yao. Ni kweli tumefika saa chache kabla ya mchezo, tumefika majira ya saa 8 huku ambako huko nyumbani tayari ni saa 10 jioni na tuna muda mfupi wa kupumzika kabla ya kwenda kufanya mazoezi yetu ya kwanza. Unaweza ukadhani kama timu imechoka hivi, lakini nikuhakikishie tu kwamba nimekuwa nao katika safari nzima, nimekuwa nikitazama nikizungumza nao na uona kabisa morali yao iko juu sana. Kila mmoja kwanza amekubaliana na hii hali, kila mmoja amefahamu kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo kila mmoja hana wasiwasi na wanachokiona kwamba hivi sasa deni limesalia kwao, kwamba tayari tumefika eneo la tukio, kilichobaki ni kupambana. Tuna masaa kama 12 hivyo kupumzika, kwa hiyo hawana wasiwasi hata kidogo, wako tayari kwa ajili ya kuipigania Simba. Simba kwa ukubwa wake haipaswi kuwa na excuse ndogo ndogo. Kwa hiyo kila mmoja anafahamu hilo na tuko tayari kwa mapambano.
Msemaji huyo Ahmed Ally wa Simba Sports Club hakuwa nyuma, akaeleza namna Simba inavyotazamwa ikiwa nje ya mipaka ya Tanzania.
Kila ambapo tulikuwa tukipita watu walikuwa wanashtuka na Simba. Boli pale Addis Ababa Ethiopia, watu baada ya kuona Simba wakafurahi. Wale wahudumu pale airport wakawa wanafurahi na kile ambacho Simba wamekifanya kwa miaka hivi karibuni. Lakini ule utamaduni wa kuwa na uniform pamoja, uniform ya kufanana, mtu akikatiza kule unamjua yule ni Simba Sports, kidogo imeonekana kuwavutia watu, na hata baada ya kutua hapa Niger pia imeonekana kuwashtua wakazi wa hapa Niger. Kwa hiyo niseme tu kwamba Simba imekuwa kubwa sana. Ukiwa ndani ya Simba ama ukiwa Tanzania ambapo kila siku unamuona Simba anakatiza na kwenda Bunju, unaweza kumuona Simba ni wa kawaida hivi, lakini Simba akitoka nje anapata heshima kubwa kweli kweli.
Simba ni klabu kubwa hapa nchini Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania nikimaanisha Afrika, kwani mapokezi ya timu hiyo si ya kawaida kama wengi wanavyoidhania. Licha ya mwakilishi huyo pekee kutoka nchini Tanzania Simba Sports Club kuweza kuchelewa kuwasili nchini Niger kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya US Gendarmerie, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Salum Abdallah Muhene ameeleza lake la moyoni juu ya kuwatoa hofu mashabiki wa timu hiyo, kwani maandalizi yote yamekwisha kukamilika kuelekea katika mchezo huo.
Sisi tuko vizuri kwa sababu hii kitu tulikipanga na tulijua kwamba hali itakuwa hivi kwa sababu tulitanguza advance party ambayo ilikwisha kufanya maandalizi yote ya kutosha na tulikuwa tunajua hali ya hewa huku iko vipi. Kwa hivyo all in all tulifanya summary na tulikuwa tunajua nini tunachokifanya. Kwa hiyo kwetu sisi hatuoni kama kuna shida yoyote, ni hali ya kawaida, na mimi nakuahidi tu kwamba Watanzania watuombee, sisi tunakuja kuchukua pointi za kutosha.
Ikumbukwe kuwa timu ya Simba inashuka dimbani ikiwa na kumbukumbu ya kufanya vyema katika mchezo wake wa awali katika dimba la nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas, huku mpinzani wake US Gendarmerie akiwa na kumbukumbu ya kupoteza na kufungwa goli nyingi zaidi dhidi ya RS Berkane, ambapo Gendarmerie ndani ya dakika 90 alibugizwa goli 3-5 ndani ya dakika 90. Swali pekee la kujiuliza kuhusiana na mchezo wa hapo kesho ni kuhusiana na US Gendarmerie. Atakubali kuchalazwa magoli kwa mara mbili mfululizo huku akiwa ni mwenyeji wa mchezo huo? Na pia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, atakubali kudhalilika akiwa ugenini licha ya mapokezi mazuri walioyapata kutoka huko nchini Niger? Kila lenye jema liweze kuambatana na mchezo huo. Ndani ya dakika 90 tutajua mbivu na mbichi kati ya US Gendarmerie dhidi ya Simba Sports Club. Mimi ni Sports Lady Wito Ndiwaho na hii ni Fad Media.